Sasa tumetayarisha mafunzo haya tukijua kwamba na nyinyi ni wadau katika swala hili, ndio wadau wakubwa, na tunajua kwamba mambo mengi sana mna uzoefu sana katika masuala ya biashara, lakini sasa kikawaida binadamu ni kwamba unapoacha muda mrefu sana kwamba zile kumbukumbu zinakuwa zinapotea. Hata kama ulikuwa umehifadhi msahafu mzima, lakini siku ile ambayo hebu soma kidogo, basi kidogo utakuwa unatetereka kidogo, kwa sababu unakuwa unausahau kuzingatia yale mambo ambayo ni muhimu sana kwetu sisi katika biashara kama hii. Sawa jamani. Sasa mafunzo haya yamedhaminiwa na wenzetu wa mamlaka ya Mji Mkongwe, wakishirikiana pamoja na Baraza la Manispaa ya Mjini, pamoja na baraza letu la wataalamu wa afya ya jamii pamoja na mazingira, ambapo sisi tuko chini ya Wizara ya Afya. Sasa hao ndio utaratibu wa mafunzo, ndivyo walivyoandaliwa. Sasa tukiwa tunaendelea kufanya kazi zetu za kutoa huduma, kuuza chakula pale Forodhani na maeneo mengineo, tutambue kwamba takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuongezeka kwa magonjwa yanayosambazwa kupitia ununuaji, utayarishaji na uuzaji wa vyakula. Sawa jamani, wewe pale unauza pale biashara yako pale, lakini ujue huku mitaani kwamba kuna watu wanaumwa, watu wanaugua, na miongoni mwa sababu za kuugua kwao zipo sababu nyingi sana. Kuna sababu nyingine za mbu. Sawa bwana, akikung'ata mbu basi unakuwa unapata malaria, au akikung'ata mbu unaweza kupata matende na vitu vinginevyo. Lakini na vile vile chakula kinachukua sehemu kubwa sana katika vile vile usambazaji wa maradhi haya, kwa sababu kwanza chakula ni kitu ambacho ni lazima mtu ale, lazima mtu ale. Sasa pale unapokula kama matayarisho, uuzaji haukwenda vizuri, basi kuna nafasi kwamba yule anayekula chakula atakula chakula ambacho kilichochafuka na wale vimelea vya maradhi mbalimbali. Tujue hivyo jamani, sawa? Tumeelewana jamani? Maanake usiwe kazi yako ni kwenda kuuza tu pale basi chips unakaanga na nini na mishikaki, lakini ujue kwamba kuna vitu kama hivyo, kwamba na wewe ni sehemu ya kuwakinga watu, kwa sababu mtu ukimletea matatizo akenda kupata huduma atatumia pesa nyingi sana kuliko zile chips alionunua kwa shilingi elfu shilingi ngapi, 1500. Atajihudumia pengine kwa kutumia pengine 30,000, 50,000, kisa tu pengine shilingi 1500. Sasa na wewe ujue kwamba namuuzia huyu chakula, basi na vile vile najali afya yake kwamba kesho aje tena, na consequence, matokeo yake kwamba watu wengi wakiugua, sisi chakula tunaziona hizi huku. Sisi lazima Wizara ya Afya lazima tutapata taarifa, lazima tutapata. Tuna vitu vyetu mbalimbali kama private, ukienda hospitali ya private, ukienda serikali, takwimu zote zinaunganishwa katika mtandao mmoja. Tunajua la pala fulani watu wameharisha sana, hapa magonjwa yamepanda yameshuka. Sisi tunajua. Tukiona adha kubwa sana tunafanya nini? Basi tunafunga. Lakini kufunga ni suluhisho? Kuna watu ambao wanaendesha maisha yao pale, si ndio bwana? Kuna watu wana familia. Sasa ukiwafungia wao, consequence yake itakwenda vipi sasa? Tufuateni taratibu kwamba tunaweka equal, tunaweka daraja, tunaweka mizani ya usawa kabisa. Huku watu wanafanya biashara zao na huku watu maisha yanakwenda vizuri. Hivyo ndio inavyotakiwa kwenda. Isiwe watu wanafanya biashara huku lakini kubwa sana, lakini huku afya za watu zikawa haziko imbalance, watu wanaugua. Jamani, tumeelewana? Sasa kwa vile chakula tumekiona kwamba kinasababisha magonjwa mbalimbali, na sisi ni wadau wa kutayarisha hicho chakula. Sasa lazima hicho kitu tukizingatie. Okay. Na tuwe tunakumbushana. Kuna utalii sasa hivi jamani, kuna huo uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu na wewe na wana wewe unahusika. Kwa sababu uchumi, wale wanapokuja wazungu wa watalii mbali kutoka nchi mbalimbali, lazima wao wapate chakula.
Sasa wakija pale wanatumia fedha, kila akiwa wengi, kwa maana hiyo na uzalishaji utakuwa mkubwa na kipato kitakuwa ni kikubwa. Mimi naamini kwamba siku zile za sherehe za sikukuu hizi lazima pale production inakuwa ni kubwa, watu wanakuwa ni wengi, wale kuja na mabusati wanaokaa mle katika mabarabara mle. Kwa maana hiyo na sisi wauzaji tunakuwa tunafaidika. Ni msimu ule, kila pale ndio inapotokezea.
Kiufupi, mafunzo tuliopewa leo ni mazuri, ni makubwa mno, yanatufaa na tunatakiwa kufanya biashara Forodhani tuwe smart, kwa sababu Forodhani ndiyo kitovu cha Zanzibar. Na isitoshe Forodhani tunaikutanisha dunia nzima iko pale, lazima tuwe wafanya biashara, tuwe be careful, tuwe na ustaarabu mzuri na wateja wetu ambao kwamba tunawahudumikia. Lakini vile vile tunakumbana na changamoto kubwa la wateja, kwa sababu kuna baadhi ya wateja wamekuja pale wamelewa, wanakuwa watata, nasi tunapata vikwazo vya hapa na pale. Lazima tuende vile wanavyotaka wao. Wafanyabiashara Forodhani tumepata mafunzo leo, kwa ufupi tutajitahidi sana sana, na tunashukuru kwa mafunzo tuliyopata leo.
Kwenye eneo langu nalofanyia kazi, usafi upo na vifaa vya kuwekea matakataka, na kabla ya kuanza kazi huwa nasafisha meza na natandika aluminium, ndipo ninapoanza kufanya kazi. Pia nina chombo changu cha kunawia maji, ninapofanya usafi kazi na nawa maji. Mafunzo nimeyapokea kwa mkono mmoja, mafunzo tumeelewa kweli, tulichokifunza kipo na kinaendelea. Pia tutakifanyia kazi. Kweli usafi kwa wafanyabiashara wafanyie kazi, ila ninachokiomba kwa mafunzo ya leo tuliopewa hapa, kila mtu aweze kutekeleza, kwa sababu tumepewa ni option. Kama hutatekeleza utafungiwa, na kuna mkataba pia tunaenda kusaini. Kwa hiyo kila kilichoongelewa huko kitafanyiwa kazi. Kama hutakifanyia kazi, ina maana utatoka nje ya makubaliano ya hawa wenyewe.
Mafunzo ambayo yametolewa leo kikweli yametuingia, kwa sababu yote yaliongelewa ni mambo ambayo tunaona ambayo yanafanyika na tunafanya, na mengine ambayo tunafanya labda kimakosa tuyajui, na lakini kwa kuja kwetu hapa tumepewa mafunzo leo tumepata kuyajua. Before ilikuwa mengine hatuyajui au mengine ilikuwa tunajua lakini ilikuwa tunapuuzia, lakini nafikiri kwa kuondoka hapa leo tunaweza kwenda kuyafanyia kazi na kuyajua zaidi. Huo ni ukaidi wa baadhi ya watu. Unajua binadamu hatuwezi kuwa sawa sote. Kwa hiyo kuna baadhi wengine kidogo lazima kidogo wapitishe ukaidi, lakini nafikiri kwa uelewa wetu wa leo nafikiri tutalifanyia kazi na tutaenda sawa. Wito wangu mimi kwanza tuzifuate sheria, kwa sababu tunapofuata sheria tunalinda afya zetu sisi wenyewe na wale ambao tunawahudumia. Tunahudumia watu wengi sana, hatuhudumii watu taifa moja, tunahudumia watu mataifa tofauti tofauti. Na kikweli sehemu ambayo tupo sisi ni sehemu ambayo ni kitovu cha Zanzibar. Kwa hiyo tukianza kuweka dosari sisi, hatuweki dosari za nini Forodhani tu, tunaweka dosari kwa nchi pia, kwa maana viongozi pia wanajitahidi kulipigia kelele ili swala liweze kuwa sawa, yani wanatuendea mbio sisi wenyewe kwa kweli. Kwa hiyo tukiwa tunaenda tofauti kwa kweli itakuwa sisi wenyewe itatukosti.